God have mercy upon us.
Acha, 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 acha. Aki, wakulima wenzangu, imecha. Aki, poleni sana, karibu nichelewe aki.
Wakulima?
Eh.
Hai?
Huu si mkutano wa wakulima.
Ah.
Hii ni harambee ya watoto wetu wanataka kuoana.
Oh, hey, lakini hapana nyinyi, kwa sababu nyinyi wote mnakaa wakulima. Kwanza huyo anakaa mkulima wa muhogo ile mzuri kabisa. Pole.
Eh?
Hawa ndo wanaoana.
Hawa ndio wana.
Oh, uncle, congratulations.
Asanti. Wakulima wako pande ingine ya mbele.
Hii pande ya huku, asanteni yake na poleni sana.
Madamu, kabla uende tafadhali, si unisaidie na pesa ya mchango ya vijana wangu wanataka kufanya harusi tafadhali.
Oh, wow, wanataka mchango.
Yes.
Hiyo haina shida mami. Sasa kitu watafanya ni wakuje kwa shamba yangu wanilimie, alafu nikiwalipa watapata pesa ya kuoana. Sawa sawa. Ndo ache kusumbua watu, kwa sababu hii hapa hii ni kusumbua watu. Watu wanasumbuana na vitu za maana kama michango za magonjwa, michango za vifo, hapana michango za starehe. Unajua ndoa ni starehe. Oh. Sasa tuseme for example mama, huyu hapa ni wachangie. Huyu bwana yake atakuwa mzee wangu. I thought so.
Si hata wewe utafanya yako harusi utatuita.
Nani awaite?
Tutakuja.
Mimi sitachangiwa mimi. Oh, nikioa nakuja kuombaomba mbeho mbeho. Siwezi fanya hiyo kusi ya mbeho mbeho. Oops, room wrong. Poleni sana.
Hey, Shori, what are you looking for?
Unaita nani Shodi? Umeona tayari vile wewe ni mfupi, mimi unaniita Shodi. Wewe nionyeshe ni ile room ya wakulima iko wapi?
Yeah, you've come to the right place. Come on in.
Eh?
Yeah, we are a group of farmers.
Nyinyi?
Yeah.
Sasa mnataka kunibeba kama nyinyi zenyu, rika zenyu. Nyinyi mmeona wapi wakulima wamevaa vile mmevaa? Ngoja. Huyu hapa umewahi kuona wapi? Mkulima ameacha kitofu nje, mokonyo yake si iko nje. Wakulima ni watu wanahangaika, wanachoma na jua huko nje. Ama hii yako unaiacha nje ndio ipone haraka. Yo yo yo, pa wow wow, yipi yo, yipi ye, wema toksa.
Okay, we are farmers. I deal with earthworms. They help in soil regeneration.
Mnyongororo.
Yeah.
And you?
I plant Azolla as a feed supplement.
And I do black soldier flies.
Na mimi hufanya vertical farming where I plant different types of mboga in a very small space.
Sasa wewe sasa unakaribia kukua mkulima. Ni hiyo kizungu tu, lakini hawa kuna ukulima hapa. Hawa labda mambo ya makompyuta na crypto.
Wait, that's where you go wrong.
I know you were expecting old men and women in dirty clothes and gumboots.
Yeah, times have changed, madam. Farming is a career like any other.
Exactly. I mean, ukulima si ushamba.
And that's why Tupande, in partnership with Mastercard Foundation,
in their bid to recognize and appreciate the efforts of young farmers,
has organized the Young People in Agriculture Awards, as in?
Yeah, they just want to celebrate young people in agriculture.
Yeah, and also enable them to showcase their farming projects to the country.
The beauty about it is that the competition has a reward.
Yeah, mnafikiria pia mimi sijui iko na awards, na number 1 anapatiwa 50,000 Kenya shilling, number 2 anapata 30,000, number 3 anapata 20,000 Kenya shilling. Yeah.
Hey, kumbe she's with it.
Of course, like that, I am with me. Na pia najua ya kwamba mshindi atapatiwa masterclass kutoka kwa wakulima wataalamu.
Hey, you go, girl.
Jamani, vile tumekuwa tukiendelea vizuri, mbona mnanifukuza kowe?
No, like continue.
Oh, go on. Like register is ponyesa nyota 896 nyota 9 alama ya reli. You go, guys.
You go, girl. In short, dial *896*9#, then follow the instructions.
You go, Carl.
Oh, you know my name?
Yani you go, Carl.
Yeah, I'm Carl.
Okay, you go, Carl.
Anyway, you can also nominate any of the farmers that you feel like are using innovative ways in agriculture.
Oh yes, na hii application tunafunga 31st of March. Nyanya.
Kabisa, na for more information, you just visit their website www.yiaaawards.com. Also, you guys, I don't know if you are aware, but the nominations or registrations are only for people within the age of 18 to 35.
Unajua hata mimi nilikuwa nataka kuapply, lakini hapo kwa miaka ndio iliniweka nje.
Oh, so sorry.
I wish they allowed age 45 years and above.
Unaita nani mzee? Unaita nani mzee?
Nani mzee?
What she meant is that she's sad that you are above the required maximum age.
Ah, tea mama, pole. Sikuwa nimeelewa. Hata mimi nilikuwa namaanisha sijafikisha miaka 18 years. Under age is me, yeah? Hata hawezi kuingiza box. Anywho, and that's on period. Factoid, no gap. Okuru.
It's like oh,
Okwa. Kwa kwa kwa. Okwa kwa kwa kwa. Okwa. Oh, it's dance.
God have mercy upon us.
Ewa, anaona mimi ni mjinga. Namba 4 nitakata stima yake, namba 6 nitakata stima yake, namba 9 nitakata. Acha tuone hiyo mamuziki wanacheza wapi.
God have mercy upon us.
Ah, hii atapenda hii.
Ele jambo.
Ah. Oh, babe. Oh, babe. Oh, karibu sana.
Thank you.
Ah. Oh, umenikumbuka mpaka ukaniletea maua. Asante sana, karibu.
Thank you.
Aki wewe, aki wewe, aki wewe, aki wewe. Karibu babe.
Thank you, baby.
Oh. Shika hii size yako, size ya norm. Gears. Sasa babe, vile wewe umeamua kuwa mromantic ukaniletea maua, hata mimi nataka kubadilisha mambo kidogo. Are you ready?
I'm ready.
Lakini nilikuwa ninakumiss.
I missed you too.
Oh, oh.
20 minutes later.
Jamani, hasara yote. Jamani, stock yangu imeenda, ni pesa ya chama hata bado sijalipa.
They are not picking yours. Are they picking yours?
Wacha hiyo ujinga mnakuwaga nayo hapa. Mimi sio mjinga. Sawa sawa. Nimekaa hii town miaka mingi sana. Mnajifanya hapa, mnachoma hii manyumba ndio msilipe ile rent mko na sio?
Let me tell you something. The people who started this fire are these people who want to grab this land. I'm telling you.
Nitakuwa mgeni wa nani? Mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Nini?
Cherehani yangu ya kushonea manguo imeungulia huko ndani na manguo za makastoma.
Nini hiyo?
Watu wa kwao nilikuwa nimeshonea nguo zote
Bata kwaya. Wewe shika wewe.
Hey, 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 poleni, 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 guys.
Wewe ni ambulance.
Poleni, no, I'm not No.
Wewe ni zimamoto.
I'm just saying sorry for your loss. But all is not gone yet.
Ngoja. Umeenda huko ukaona vile kila mahali kumeungua kuko fulani.
As long as you have an insurance cover, it will cater for everything. Kila kitu italipiwa.
Kwa sisi sio wajinga bwana. Mambo ya insurance inakwanga watu wa matajiri ama unafikiria tuchu.
They are not for the rich. There's something called Equity Bank Assurance. Have you heard of it?
Equity tunajua ni bank.
No, Equity Bank Assurance, it makes insurance affordable for each and every person, even if you do not have money. There's something called insurance financing. So you get the insurance cover, then you can pay it for installments up to 10 months.
Ngoja, mimi nimemuelewa.
Anasema nini?
Kitu huyu mjamaa anasema nini? Ngoja, anasema nini?
Anasema Equity Bank iko na insurance premium ambayo unaweza pewa insurance alafu ulipe polepole hata kwa
Okay, hiyo na ndio nilikuwa ninasema.
Hata mimi nilikuwa niseme hivyo. Amenitoa maneno kwa mdomo yangu direct.
Ndio. Sasa nikuulize na mimi ambaye ndio mwenye kuwalentisha na wamechomekewa, nitapata hiyo.
Umechomekewa.
Exactly, as long as you're covered.
Ngoja kidogo. Yeye ni mwenye hiyo pili atalipwa. Sisi ambao tulikuwa tumekomboa na vitu zetu zikaingulia ndani, tutalipwa.
Everything will be paid.
Ukilipwa unilipe.
Ai, wewe wacha bwana. Si insurance wanakulipa yako, sisi wanatulipa yetu, kila mtu akule insurance eh.
Yeah, so it's that simple. It's called Equity Bank Assurance. Yeah.
Ango.
Si uniinjue ba.
Wewe utagongewa na insurance wewe.
Wewe. Sorry, No, I don't give the insurance.
Na muko pande gani nyinyi?
Just go to any Equity Bank branch and you will get the insurance.
Ati hiyo. Wacha niingie ya nyama Nichangamke kidogo.
Yeah. All right.
Lakini mwenye ameanzisha hii moto hataipata amani.
Ah, hatawahi.
Hatawahi.
Hatawahi pata amani. Huyo mtu hatawahi kulala. Hatawahi kulala hata kidogo.
Hatawahi pata amani.
Jamani, Mungu atusamehe haki. Twende tukachukue insurance petu.